Jamii imetakiwa kujiweka tayari kukabiliana na majanga pindi yanapotokea ili kuepusha madhara makubwa ikiwemo kupoteza mali zao na kuhatarisha usalama wao, pamoja na kuweka akiba ya chakula cha kutosha kutokana na baadhi ya maeneo kuwa na ukame hususan wilaya ya Kishapu. Katika kukabiliana na maafa ambayo yamekuwa yakisababisha madhara makubwa pindi yanapotokea kutokana na wananchi kuwa na uelewa mdogo wa kushindwa kuchukua tahadhari, ambapo baadhi ya mashirika yamewafikia wananchi vijijini na kutoa elimu jinsi ya kukabiliana na majanga.
Tulikuwa tupate chakula, maana watu walikuwa hawajui maana ya kutunza chakula, walime chakula kwa ajili ya msimu gani, huu ni msimu gani, walikuwa hawajui. Lakini sasa hivi watu wameshaanza kujua kwamba.
Mwanzoni walikuwa hawajui hata kama wakipata maafa wanajipigapiga wao wenyewe na wasijue sehemu ya kupeleka taarifa. Kwa sasa watu, jamii imeelewa, hata kama yakitokea maafa kuna kamati ambayo imekwisha kueleweka kwenye jamii nzima.
Ilikuwa ni kujenga uelewa, kuweza kumiliki hali ya kwamba majanga ni yetu wote, na anapotokea kila mmoja na nafasi yake anayo wajibu wa kuanza kukabiliana na majanga na kuanza kujiandaa na majanga.
Tumeshughulikia masuala ya ustahimilivu, kuimarisha ustahimilivu na kupunguza athari za maafa endapo yatatokea. Tunafahamu sote kwamba hatuwezi tukaondoa maafa, lakini endapo yanatokea, kama jamii ina ustahimilivu wa kutosha, basi tunatarajia athari zitakuwa zinakuwa za madhara nafuu.